Mimi ujue jina la Jembe Ulaya ujue nimepewa na watu wa Yanga. Tena nikiwa Pan Afrika hapo. Maana nakumbuka kuna mechi moja tulicheza na Yanga, ilikuwa Karume, uwanja wa Karume. Yanga walikuwa wanajiandaa kwenda kwenye kombe la Kagame Sudani. Ilikuwa 93. Sio 93, kwenye sijui 91 au 92. Sasa nakumbuka ile mechi, ujue Yanga na Pani miaka ya nyuma ilikuwa ni timu moja. Sasa ilipokuja kugawanyika, Pani wakawa wataki kabisa yani wafungwe na Yanga. Si mechi ya kirafiki, sio mechi ya ligi. Sasa ujue tulipopata ile mechi ya kirafiki kwamba tunatakiwa tucheze na Yanga, wazee waliapa kabisa yani, walisema pamoja hii ni mechi ya kirafiki lakini hatutaki Yanga watufunge. Kwa maana hiyo wachezaji wetu, vijana wetu, tunataka jitihada zenu ili tusipate aibu. Tufungwe na timu yoyote lakini sio Yanga.
Sio Yanga.
Sasa bahati nzuri ujue mwalimu akatupa majukumu. Sasa mimi ujue muda mrefu nilikuwa nacheza center back. Sasa siku hiyo mwalimu akasema, Malima, leo itabidi ucheze namba 2. Maana ujue Yanga alikuwa ndo Lunyamila anachipukia yani. Lunyamila ndo alikuwa wa moto ile mbaya yani. Sasa ikaonekana mimi ndo naweza nikamdhibiti. Kwa hiyo siku hiyo nikawa nimepangwa namba 2, Lunyamila amechezeshwa namba 11. Na kweli yani ilichukua kama dakika 15 20 hivi. Basi kuna sehemu tulikuwa tumekutana na Edi ilibidi atoke nje yani. Alipumzika kama miezi mitatu yani, ile injury yani. Alipumzika baada ya miezi mitatu. Sasa ujue hata tulipoenda paka kwenye ligi wapenzi wa Yanga hao, ili jembe Ulaya, jembe Ulaya. Ndio maana hata ligi ilivyokwisha msimu ule wakaamua kunichukua moja kwa moja yani. Sasa jina la Jembe Ulaya likawa limenani yani. Ndio limekuwa yani jina maarufu zaidi yani.
Kabisa.
Lakini lilianzia kwenye hiyo mechi ya Pani na Yanga.
Kwa tafsiri yako hapo ambayo umetuambia ni kwamba vijana wengi ambao wanakutazama sasa hivi, unapocheza na Simba ama Yanga ni mechi ambayo inaweza kukupa maisha, si ndio?
Sawa sawa. Hivyo hivyo.
Okay.
Yaani kwenye mechi ujue ukicheza ukiwa timu tofauti na Simba na Yanga, ukicheza nao wakubwa hao, ni mechi ambayo yani kwanza inatakiwa yani ujiandae kisaikolojia na ujiandae kimazoezi. Ujue kabisa naenda kucheza na timu ambayo inaweza ikanipa maisha. Na sisi hata hapa ni Afrika baada ya kupewa nafasi kwamba tunacheza na Yanga, sisi wenyewe wachezaji yani tulijiandaa, tulijua kabisa hii mechi ya ulaji. Na kweli bahati nzuri ujue mimi msimu ule ligi ilipokwisha, mimi na Ruben Mgaza tuliperform vizuri sana. Tukawa tumechukuliwa na Yanga Afrika. Kwa maana hiyo ni ile mechi ndio iliyotupa.
Mi nikupongeze.
TV3. TV3. Game on.